Genesis chapter 4. Genesis chapter 4. Nitasoma kwa Kizungu and then tutasomea kwa Kiswahili. Genesis chapter 4 and from verse 1, nitaruka mistari mingine. Inasema hivi: Adam made love to his wife Eve, and she became pregnant and gave birth to Cain. She said, "With the help of the Lord, I have brought forth a man." Later she gave birth to his brother Abel. Now Abel kept flocks and Cain worked the soil. In the course of time, Cain brought some of the fruits of the soil as an offering to the Lord. But Abel also brought an offering, fat portions from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering, but on Cain and his offering he did not look with favor. So Cain was very angry, and his face was downcast. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kwa Kiswahili tafadhali. From
Mwanzo 4 mstari wa kwanza inasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumaanisha wakati mwingine kuna uwezekano matoleo yetu ikakataliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine matoleo yetu ikakubalika na nani? Na Mungu. Na unapata kuona kwamba Cain venye alifanya kazi na Abel pia akafanya kazi. Na venye alikuja kwa Cain alikuwa anaona bora tu nipeleke whatever nitaenda kutoa. But Abel aliconsider whatever he's giving. Today consider whatever you are going to give to God. Bwana Yesu asifiwe. Yani ikwe imetoka ndani ya moyo wako, si yani ile tu ya just kutoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Si ile tu unasema it's okay, it's on a Sunday na nataka watu wanione ninaenda kutoa, then hiyo utakuwa umependeza Mungu, utakuwa umejipendeza wewe na utakuwa umependeza watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana saa zingine unasemaga watu wanatoa na mimi nitatoa nini? Si niende tu ni watu wanione. But that's not the right attitude towards giving. The right attitude ni ile unasema I'll give the best out of what God has blessed me. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata kwamba unaona kwamba Mungu ndio anatupatiaga kwanza, ndio tunampatia, si ndio? Juu saa zingine unasema sina ya kutoa, si ndio? But hiyo yenye Mungu alikupatia, mbona tusiaminike kwa hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Tuwe waaminifu katika ile Ile kenye mtu Mungu amepatia uwezo wa wiki mzima, Mungu ametupatia. Tumeenda tumefanya kazi, tumeajiriwa pahali, tumepata mavuno, but hiyo mavuno yenye tunalete, then Mungu anaangalia anasema, really? Is this what I gave you? Bwana Yesu asifiwe. So let us be faithful in our givings. Let us consider God first in our giving. Let us have the right attitude in our giving, and God is going to increase for us. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika the following verse inasema, then the Lord said to Cain, why are you angry? Hiyo ni swali. Why is your face downcast? The second question. If you do what is right, will you not be accepted? The third question. If you do what is right, will you not be accepted? Bwana Yesu asifiwe. So hapa hivi inakaa it's like maswali Mungu alikuwa anazidi kumuuliza Cain. Akamuuliza, na je, ukifanya vizuri si utakubalika? So it's like a question and an advice to Cain at the same time, ya kumwambia bado unaweza geuka na ufanye vizuri. Bwana Yesu asifiwe, na utoe vizuri. So there is a time that Mungu anatupatiaga a chance ya kufanya ama kutoa vizuri katika matoleo yetu, but tunapuuza hiyo sauti, tunasema hii 1,000 yote nitolee Mungu, then na hiyo 10,000 yenye alikupatia. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hukusema hii ni mingi sana? Sasa yenye amekupatia hiyo 10,000, lakini 1,000 unashikilia kwa mfuko, unasema we, hii labda si sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So unajipata hujatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu katika matoleo. Maybe umekuja umeabudu vizuri, umesifu vizuri, umeomba vizuri, but a failure comes when it comes to giving. Bwana Yesu asifiwe. Let us overcome that ni sound, the voice from the devil yenye inatuambiaga tushikilie. Juu saa yenye umeshikilia hivi kwa mfuko, it's like unasema this is mine and I have control over it. But who has the control over your giving, over your provision? It's God. So let us give the best and God will really bless us. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata ya kwamba the following verse inasema ya kwamba if you do what is right, will you not be accepted? But if you do not do what is right, sin is crouching at your door. It desires to have you, but you must rule over it. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa hivi ndio tunaona kwamba Cain mawazo ya kuua Abel ndio ilimkujia at the same time, because dhambi ilikuwa inakuja sasa, amesikia ai, hii si Mungu ananena. So kwa mawazo sasa unasikia it's like it's not God and yet it's God who is speaking to your mind, speaking to your heart. So let us hear the clear voice of God even in our giving. And when we hear the voice of God even in our giving, then God will help us to overcome the sin or to overcome the nature that is trying to control us in our giving. So let us be obedient in what we give, how we give, and let us know that we are giving to the Most High God, that who is able to provide and To even to increase in Jesus' name. Mnapoita wanakwaya katika jina la Yesu, in Jesus' name, mbarikiwe. Karibuni kwaya katika jina la Yesu.